Ule muda ndio umewadia na hii ndio venue ambayo unaiona. Ehe, sasa Amara is one ndio kitu ambacho kinaendelea sasa hivi, na hapa ni White Sands. Ehe, haya sasa venue ndo hii imepambwa, imekamilika vizuri kabisa na rangi nzuri za bahari, kwa sababu wamesema wanawake watavaa rangi ya pink ambayo imepoa, lakini wanaume watavaa rangi ya bahari ambayo ni blue fulani hivi, lakini sio ile blue ya kung'aa. Kwa hiyo kama ambavyo unaona rangi mbalimbali zimetawala hapa kwenye meza, ehe, na mapambo yakiwa ni mazuri kabisa, yamefanyika kwa kiwango cha hali ya juu. Na wadhamini wa hii event ni Clouds TV, ndio watairusha hewani, na kama wewe uko mbali basi usijali, sisi hapa Foevah Dee tumejipanga kukuletea matukio yote ambayo yanaendelea. Sasa basi, kama nilivyokuambia, event ndo hii hapa ikionyeshwa kwa ukubwa, ikiwa pembezoni mwa bahari, na theme yetu ni hiyo under the sea. Yes, chini ya bahari kunakuwa kuna nini? Kuna mambo mengi mazuri kabisa. So Amara is one, na nakuletea kila kitu ambacho kimeendelea hapa, ehe, kwa udhamini mkubwa wa Clouds Media. So hawa hapa ni wale wa kuentertain watoto wakiwepo hapa. Kama umekuja na mtoto wako, basi kaa tu mkao wa kutulia, kwa sababu atapata entertainment ya hali ya juu. So ukiachana na hawa wageni waalikwa wengi wameweza kuwasili, ehe, na wamekuja kwa vivazi tofauti tofauti, kama ambavyo mwenyewe Mama Amara au Paula amesisitiza kwamba jamani, vaeni kama ambavyo tumekubaliana, dress code white na wanaume wakiwa kwenye blue. So vaeni kama tulivyokubaliana, la sivyo mtu utakuwa huingii, ehe, huingii kwenye ukumbi. So baba mzaa Chema huyo hapa, huyo akiwa amewasili, babu wa Mara P-Funk Majani akiwa na wajukuu, ehe, akija kwenye pati ya mjukuu wake, lakini hawa ni watoto wake wale wengine wadogo. So P-Funk Majani huyo hapa, huyu babu wa Mara, baba mzaa Chema akiwasili hapa White Sands, ehe, kwenye hoteli hii ambayo wamekodi kwa muda kufanya tukio lao la birthday ya Amara. Kama nilivyokuambia, MC anaitwa Aziza from Kenya. So haya, timu Jua Kali ndo hawa hapa wanaingia, na huyu ni Judith Jua Kali akiwasili kabisa moja kwa moja live, ehe, kwenye viwanja vya White Sands akiwa na Chris outfit. Haya sasa, mionekano mmeiona eh? Haya, njoeni mdogo mdogo kabisa muone jinsi gani watu ambavyo wanawasili na jinsi gani ambavyo wamevaa na kupendeza. So hii hapo hiyo amazing very cute. Si haya, anaingia mwanadada mlembwende huyo hapo. Sasa wanaume wamevalia vitu kama hivi ambavyo nakuonyesha hapa. Hii ndio sare au dress code ya wanaume wa jua kali tu, lakini sio wanaume wote. Haya sasa, ukiachana na hiyo, angalia hii hapa hii jamani, mmeona mambo hayo? Timu jua kali bwana, wana vituko bwana. He, umemwona Shaboko, umemwona alivyopendeza au hujamuona? Haya, Dora je? Sasa Dora hiyo ni Pampers ni nini? Watu wamekuwa wanajiuliza. Haya, Chris huyo hapo huyo akiwa penye picha moja na Dora, Dora official, na hiyo ndiyo muonekano wa Dora wa kitotototo kama ambavyo wamekubaliana timu jua kali wavae mahadhi ya kitoto. Kwa hiyo ndo fashion show hii waliotuahidi na wameileta. Haya, Lamata mwenyewe kiongozi umemwona au hujamuona akiwa na Queen Masanja? Hey, hey, Queen jamani. Ah, na huyo Lamata sasa, mambo ni moto, mambo ni fire jamani, haya mambo ni makubwa. Haya, Love Jua Kali, je, umemwona akiwa na njano yake amazing kabisa jamani, mambo ni moto, mambo ni fire. Haya, hiyo ndio timu Jua Kali, lakini wageni wengine waalikwa wakiwasili kama hivi wakizingatia dress code. Kama nilivyokuambia, udhamini mkubwa ni wa Clouds Media, na kama ambavyo unaona mambo ni haya hapa, mambo ya white, ehe, watu wakijionyesha onyesha hapa kwenye ukumbi huu hapa wa birthday. So leo utapata kujionea watu maarufu na watu ambao sio maarufu, lakini wote wakiwa wamewasili hapa White Sands kwenye Hii hapa birthday event ya Amara. Jamani, Amara is one, mtoto wa Paula na Marioo ametimiza mwaka mmoja na tukio lake limebebwa kwa ukubwa kabisa kama vile sherehe ya harusi ya mtu kabisa, lakini ndio hivyo wameandaa birthday. Mtoto wa kistaa huyu lazima akuzwe kwenye maadili ya kistaa. So ukiachana na hayo yote, Priska huyu hapa akiwasili, na huyu naye ni timu Jua Kali pia, ukumbuke anaigiza tamthilia mbalimbali, sio lazima iwe ya Jua Kali, lakini timu Lamata. So huyu hapa huyu akiwasili kwenye event hii hapa ya birthday ya Amara. So very amazing jamani, umeona wanaume wa Jua Kali, nimekwambia hii ndio dress code. So Isarito huyo hapo, ehe, wanaume wao kutoka Lamata Village wakiwa kwenye dress code ya kitotototo na wenyewe pia wameua sana, wakiwa na khaki and white, wamependeza sana sana sana. So haya, watazame kwa umakini kabisa. Ehe, hivi ndivyo ambavyo wanaonekana. Sasa baada ya kuangalia hawa hapa wanaume wanafurahisha kwa kweli, wanawake wanafurahisha na wanaume pia wanafurahisha. Wengine wameshona pensi kubwa, wengine wakishona vinjunga, yaani raha tupu. Sasa haya, ukiachana na hiyo, sasa tuje kwa wadada wengine wa mjini warembo. Huyu ni Queen V Jack, huyu ni malkia wa nguvu, mpambanaji, mtu mwenye biashara zake akiendelea. Huyu ni Mwanaheri. Mwanaheri yuko kwenye pinkish fulani vya amazing, kitotototo ndio style ya mjini. So hawa hapa watoto wengine wakijiandaa pia wenyewe wakielekea kwenye birthday ya Amara. So haya, huyu ni Jojo Gray. Jojo Gray yupo kwenye white ehe, na amepania kama ambavyo namuona, lakini akianza na kumposti Amara wetu akisema oh my god she's so cute, na ni kweli mtoto Amara ni mzuri, very cute. Sasa huyu ndo Jojo Gray na hii ndiyo appearance yake huko kwenye nini, kwenye birthday party ya Amara. Dress code ni white na yeye white ameiweka mahala pake kabisa, corset dress ikiwa imemkaa vizuri mno mno mno, so very amazing. Sasa huyu hapa anasema mchumba wake baby Amara, huyu ni mtoto wake, ehe, mtoto wa kizungu huyu. Jojo Gray amezaa na mzungu, kwa usishangae watoto wake kutoka 0.5. So watoto hawa hapa ndio wachumba zake Amara wakielekea hapo kwenye White Sands Hotel kwenye venue hii hapa ya baby Amara birthday party. So haya, ukiachana na huyo Jojo Gray nimesha kuonyesha na haya ndio mavazi yake, lakini pia tunaye Alfie Beauty. Huyo Alfie Beauty na yeye akiweka mtoto wake akifanya photoshoot. Lakini haya, timu Jua Kali tumewaleta tena. Huyu ni nani? Unamjua wewe huyu? Mimi sitaki kukutambulisha. Ehe, Asha mwenye boko zake ndo huyu, kashatoa boko hapo na kivazi ndio hicho, amependeza sana. Lakini sasa hii thimu yao ya kitotototo hii inatuchekesha, inatufurahisha. Sasa basi usiache kusubscribe kama nilivyokwambia, subscribe na uwe wa kwanza kuona matokeo kwa kubonyeza alama ya kengele. Haya, Dora jamani ameamua kutuonyesha mambo yote hadharani. Kweli ni thimu ya kitoto, lakini ndio tuonyeshe kila kitu hadharani. Dora Dora. Haya, tumekuita mara tatu Dora. Haya, usiache kusubscribe, kulike na kucomment kwa maana wewe ni mdau muhimu sana.